Waligani mwanamichezo mwenzangu, hii ni Wolves Sports Media. Shukrani kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Niendelee kutumia nafasi hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, basi kumbuka kufanya hivyo, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, akiwa amesalia masaa machache kwenda kuitazama show ya mnyama pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, akiwa anaitafuta tiketi ya kufuzu katika hatua ya robo finali dhidi ya klabu ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao utapigwa majira saa 1 kamili za usiku. Sasa bwana, katika mitandao ya kijamii hapo jana kuna tukio moja ambalo liliweza kufanywa na wachezaji wa zamani wa kikosi cha Young Africans. Hapa namzungumzia Bernard Morrison ambaye kwa sasa yupo nchini Tanzania akiwa anauguza majeraha yake mpaka pale ambapo ataweza kupona, kisha ataweza kurejea katika kikosi chake cha FAR Rabat kinachonolewa na kocha wa zamani wa kikosi cha Young Africans Professor Nasreddine Nabi. Sasa Morrison jana kupitia katika mitandao yake ya kijamii kuna jambo moja ambalo aliweza kuliandika. Kabla sijakuelezea, nikukumbushe tukio ambalo aliweza kulifanya. Alikuwa mchezaji wa kikosi cha Young Africans Fiston Kalala Mayele, ambaye kwa wiki kadhaa ambazo ziliweza kumalizika tulimshuhudia akiwa katika mgogoro na mashabiki wa kikosi hicho baada ya kusema ya kuwa wamekuwa wakimshambulia kwa maneno mabaya na kisha kumtupia majini walai. Sasa hapo jana Morrison ni kama vile aliamua kumtupia dongo Mayele, na alichokiandika Morrison ni hichi hapa. Aliyekuwa winga wa zamani wa kikosi cha Young Africans ambaye kwa sasa anaitumikia FAR Rabat ya kule nchini Morocco, Bernard Morrison kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno yafuatayo: sio kwamba niliacha kutumia magongo, utanitumia majini, nitawapeleka tu Zanzibar na watasahau hata ni majini. Imagine ghost smoking shisha, utaenjoy walahi. Sasa baada ya Morrison kuweza kuandika ujumbe huo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na mitandao yake mingine ya kijamii, mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha Young Africans ambaye kwa sasa anaitumikia Pyramids, Fiston Kalala Mayele alikuja kucomment kwenye posti hiyo na kuandika hivi: come back to Morocco, are looking for you there witch. Kwa tafsiri ya Kiswahili ambayo sio rasmi, ina maana ya kwamba rudi Morocco, wanakutafuta wewe mchawi. Sasa bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yaliweza kuwa, ni kama sehemu ya utani tu, Morrison akikumbushia kile ambacho Mayele aliweza kukiandika, lakini pia Mayele akimtania kwa kumwambia kwamba arejee nchini Morocco, wanamtafuta yeye mchawi. Bana, ni hilo tu kutokea Wolves Sports Media, tumeona tukupitishie mida hii hapa. Mimi nikusisitize tu usiache kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.